Government can do for the people.
Serikali ya kaunti ya Mombasa imetetea kusimamishwa kazi kwa mkurugenzi mkuu wa hospitali ya rufaa ya Coast General Dr. Iqbal Khadwalla, huku chama cha madaktari KMPDU kikitoa notisi ya mgomo wa siku 7 kikidai hatua hiyo ni ya kisiasa na isiyo halali. Hatua ya kusimamishwa kwake kazi kunafuatia kuzuka kwa malalamishi baada ya kifo cha mlinzi mwenye umri wa miaka 52 Ali Kibwana alifariki baada ya kulazwa hospitalini humo. Madai ya kucheleweshwa kwa huduma za upasuaji kutokana na mzozo wa malipo ya shilingi 350,000 yalisababisha mvutano huo, huku madaktari wakitaja kuwa mgonjwa alikuwa na tatizo la kupasuka kwa mishipa ama mshipa wa damu kichwani na alihudumiwa kulingana na taratibu za matibabu, lakini vifaa muhimu havikupatikana kwa sababu ya deni kubwa linalodaiwa na mamlaka ya afya ya SHA. Kaimu afisa mkuu wa afya Dan Manyala alisema kusimamishwa kwa afisa huyo mtendaji ni hatua ya kawaida na kiutawala na hakumaanishi ana hatia, akiahidi kusikilizwa kwa haki mbele ya bodi ya hospitali. Alionya kuwa mgomo katika huduma za afya ni kinyume cha sheria na unaweza kuchukuliwa hatua za kinidhamu.
Now, this is something, ni kweli, we are overstretched, but we are going to make sure that going forward, we are going to work with the great staff that we have here to make sure that we improve the service delivery and make sure that these kind of things, like Maitha is saying, do not happen. It is not an activity or an action meant to punish the CEO, but to find a lasting solution to endless cries and endless comments that we get in social media about this facility. It is aimed to improve service delivery at this premier hospital. I want to assure members of the public that the investigation that His Excellency the Governor is soon going to roll out is going to unearth all these claims. And we are going to make sure that whatever the findings this committee is going to come up with is made public, and therefore nothing is going to be left.